Jua kali. Matembele. Mwanaume sasa jua mimi huyu. Mimi basi kwa adhabu. Mtoto atajifungua kabla hata
Kama nilivyokuambia mipango yote iko vizuri. Pesa sio tatizo, tatizo lenu bwana, nyie bwana waongo sana. Msubiri kidogo nitakucheki. Nitakucheki kama dakika kadhaa hivi. Na mwanamke.
Afadhali umerudi.
Vipi chakula afadhali nini? Chakula vipi tayari?
Sasa Mungu wewe unachuma mboga. Nashukuru umerudi hapa tusaidie.
Wewe mjinga ni gani? Mimi nikusaidia kuchuma mboga. Yaani haya majani unachuma ni mimi?
Sasa lakini mume wangu, ile je umeniachia 2000 kuanzia asubuhi, mchana. Maparachichi hiyo hiyo, juisi hiyo. Kweli mume wangu jamani?
Hapo hakuna kitu ambacho unajua. Sitaki yani maparachichi sijui juisi. Hizo habari mimi sizijui.
Sasa mume wangu, kutokana na hali yangu ndio vitu ninavyotamani. Na ndio maana lakini mbona unanifanyia hivyo mume wangu? Sikuoneana huko.
Hiyo hali yako bwana unajua mimi nimekwambia hivi silei mimba nalea mtoto.
Sasa hii mimba unataka kale nani jamani?
Unanielewa?
Mume wangu unanifanyia hivyo.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Habari ya kuniambia mimi una mimba kwangu mimi haipo. Sijui umenielewa vizuri. Hii mimba peleka kule kule unakojua wewe.
Sasa mume wangu nampelekea nani wakati wewe ndo mwenye mimba?
Nani mwenye mimba?
Sio ya hapo, mbona unakopo hivyo?
Mimi na hakika kama mimba kwangu.
Ulivyoniambia sasa tubebe mimba mume wangu, sasa ndo Mungu katugaia. Baada ya kushukuru Mungu na tushangaa sasa hivi unalalamika.
Mwanamke kweli mimi nilikuwa nataka mimba lakini wanawake kama wewe walinilia sana pesa zangu kwa kunidanganya wana mimba.
Kwa mimi unanifananisha nao.
Wewe si mwanamke.
Lakini mume wangu tofauti, mbona unakopo hivyo mume wangu?
Una tofauti gani kati wewe mwanamke? Kwa sababu uongo wanaotumia wao ndio na wewe unaniambia wewe kwamba wewe una mimba na mimba.
Sasa uongo gani mimi naotumia?
Hii nianze kutoa hela zangu niwekeze pasipo na maana.
Ila mume wangu unanikosea kabisa. Yaani mume wangu unanionea kiukweli yani. Kweli.
Nimesema hivi, hapa hakuna cha mimba wala cha nini. Kama una mimba wewe lea mimba, mimi nitalea mtoto. Hilo ndio jibu.
Asa mimba ale nani mtoto kale wewe? Mbona hivyo lakini mume wangu?
Mimi nimeshakwambia nitalea mtoto naye muona, siwezi kulea mimba nisiyoiona.
Kwa asa mimba kale nani?
Wewe nimekwambia hivi, mimi na uhakika gani kama mimba kwangu? Wapelekee hao ambao wana wenye mimba yao.
Kwa ulivyosema sasa unataka mtoto.
Mimi nisema nataka mtoto lakini silei mimba.
Sasa ndo Mungu katupa mimba hii hapa. Mimi najua unakuja mume wangu tena hapa tunafurahia, unanisaidia kuchuma mboga. Sasa tena unalalamikia kweli jamani?
Mimi kusaidia kuchoma majani haya? Unauma wewe. Nimekwambia sitaki kusikia habari yoyote hapa.
Ila mume wangu kiukweli unanikosea. Yaani kiukweli unanikosea, mnionee huruma basi.
Nakuonea huruma nani? Mimi nikuonea huruma wewe? Sijui hata mimba hiyo ipo au haipo. Nikuonea huruma. Wewe nini? Tena nikwambie kitu kimoja. Naondoka zangu naenda zangu ndani kule. Sawa? Nikaangalia chochote. Nikikuta hakuna. Yaani leo ndio utakuwa mwanzo na mwisho wa kukupa pesa yako.
Yaani sasa hapo mume wangu unanikosea kabisa. Sasa mimi ndio nakula nini jamani?
Utakula kwa walikokupa mimba.
Sasa uliponipa mimba wapi wakati wewe ndio umenipa mimba jamani?
Nimekwambia hivi, sitaki habari ya kuniambia mimba. Mimi nalea mtoto, silei mimba. Wewe lea mimba, mimi nalea mtoto. Mimi nalea kitu ambacho nakiona. Nishakwambia. Na siku zote nakwambia nalea kitu ambacho nachokiona. Siwezi kulea kitu ambacho sikioni. Sitaki. Alafu wewe ngoja niende ndani. Na naenda ndani nikija kutoka hapo sikuachii tena hela.
Yaani mume wangu sijui upoje. Yaani unanionea kweli yani.
Sitaki tena lolote. Mjinga. Mimba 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 kitu gani? Na kama tuletea ujinga ujinga mimba mimba zake. Ajabu ajabu. Mjinga wa mwisho. Mjinga hapa.
Haya maisha. Haya.